Anna luhuma alulamai masmuma wa adatu llah fi hatki astari muntaqisihim ma'luma wa man waqa fihim bithalb ibtalahu Allahu qabla mautihi dhi mauti alqalb. Tambua ewe ndugu yangu katika imani kwamba nyama za wanachuoni zina sumu, na utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule ambaye atawavunjia heshima wanachuoni unajulikana, na yoyote ambaye atakuwa jasiri kula nyama ya mwanachuoni kwa kumsema vibaya, ibtalahu Allahu qabla mautihi dhi mauti qalbi, Allah subhanahu wa ta'ala atampa mtihani kabla ya kufariki kiwiliwili chake, utafariki kwanza moyo wake. Mara ngapi pupa zetu na haraka zetu zimetufanya tupige magoti tuombe msamaha. Samahani shekhe, sikujua. Samahani shekhe, niliambiwa tu na mimi nikapokea. Samahani, samahani. Kumbe kama ingefuata utaratibu hii samahani wala isingehitajika. Injaakum fasiqun binabain fatabayanu, akikujieni fasik na habari yoyote ichunguzeni, ichambueni. Antusibu qauman bijahala, msije mkawasibu watu kwa ujinga, mkawasibu kwa maana mkawapiga vita kama ilivyotokea wakati wa Mtume, mkawasibu mkawavunjia heshima, mkawasibu mkawasengenya, mkawasibu mkawanunia, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Lakini baadaye inakuja kubainika haki, mnakuja kung'ata kidole cha majuto, ili hali majuto ni mjukuu. Kama umeshindwa kutekeleza wajibu wako kwa wanachuoni, basi zuia ulimi wako, zuia mdomo wako. Wallahi leo tuna watu la yuhsinuna yaqrauna al-Fatiha, hawawezi hata kusoma surat al-Fatiha aya 7, hawawezi kuisoma surat al-Fatiha, lakini kwenye kikao wa huwa yatahaddath an fulan wa illan, masha Allah, kama vile amepewa ufasaha wa dunia. Mwambie basi soma Qur'ani ya ustaz, hawezi. Mfungulie msahafu mtupu. Mbona huu muda ambao umekaa wewe unamsema shekhe fulani, unakula nyama shekhe fulani, ingekuwa vyema ukautumia huu muda kwa ajili ya kwenda kujifunza dini yako. Inawezekana hawa mashekhe wana migogoro yao, inawezekana wana tabu zao, inawezekana wana mambo yao, tuwaachie wenyewe. Sisi kwao tuchukue ilmu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.